Sisi katika mkoa wa Dar es Salaam tunapenda tufanye kitu kiende vizuri sana. Sisi tunataka tupate mafanikio, tuhakikishe kwamba tunaondoa uhalifu, tuhakikishe kwamba wenzetu ambao wamejiajiri wenyewe katika sekta ya bodaboda na bajaji pamoja na wananchi ambao wanatumia huduma hiyo tuweze kwenda vizuri. Sisi hatutaki twende kwa kuchechemea. Kwa hiyo niseme tu siku ya leo, Mkurugenzi Mkuu wa TAMOBA, tumieni nafasi hii mpate timu, mpitie vizuri masuala yote ya kisheria, mpitie vizuri taasisi zinazohusika, mpitie vizuri wadau wote, kwa sababu swala hili tukilianza vizuri, mi naamini tutakuwa tumeweka mwelekeo mzuri, si tu katika mkoa wetu, kwa nchi nzima na hata wengine, sababu ukienda nchi zote za Afrika nyingi na hata nchi nyingine za Asia na bara, utakuta kuna hii bajaji na bodaboda na changamoto zinafanana. Kwa hiyo sisi tunataka tuanze vizuri. Kwa hiyo niseme maelekezo yangu ya leo, mpate timu yenye uwakilishi wa kutosha. Mmeshakaa hapo nyuma, mmefanya uchambuzi. Sasa nasema kabla hatujaingia katika hatua inayofuata, mpitie tena, muwe na uwakilishi wa kutosha, muangalie taratibu za sheria, taratibu za uendeshaji na sheria. Hatutaki tuanze afu tupate changamoto. Hiki ni kitu kizuri, hili ni jambo kubwa, sio tu kwamba linahusisha masuala ya ulinzi na usalama, lakini linahusishwa na masuala ya mapato. Tuhakikishe mambo yote haya yamekaa sawa, Na tujiulize, kwa sababu sasa hivi kuna sera ambazo serikali imeweka kuhusu namna tunavyoweza kuendesha taratibu zetu na namna tunavyoweza kushughulikia masuala ya mapato yanayohusisha serikali. Sasa tufanye hivyo, tupate mwongozo mzuri zaidi. Tumeshafika hapa sasa, tujiridhishe, tupate mwongozo, tuone kama kuna maeneo yanataka kuboreshwa, basi tuboreshe. Baada ya kusema hayo, nafungua kikao hiki. Muundeni timu hiyo, mfanye kazi, alafu mtatuletea tuone, tuendelee kuanza hapo. Nashukuru sana.